Bibi na mabwana, karibuni kwenye uzinduzi wa Ruge Mutahaba Foundation. Kama ambavyo tulifahamu kupitia vyombo mbalimbali vya habari, siku ya Alhamis iliyopita tuliona jinsi ambavyo walituelezea kwa ufupi kuhusiana na tukio ambalo leo Jumapili ya tarehe 26 ya mwezi wa 6 mwaka 2022 linafanyika. Ni miaka mitatu tangu tuondokewe na Ruge Mutahaba, lakini kila mmoja anafahamu kwamba Ruge alikuwa na mawazo ya aina tofauti. Leo ni siku ambayo tutayafahamu kwa sababu hii foundation imeanzishwa kwa ajili hiyo. Mimi naitwa Bidazen, nakukaribisha sana, na kwa kuanza tu tuanze kwanza kwa kuifahamu logo yenyewe ya Ruge Mutahaba Foundation ipoje. Mnakumbuka siku kadhaa nyuma kupitia radio stations pamoja na social media, Ruge Mutahaba Foundation walitoa nafasi ya vijana wenye ubunifu wa kuweza kutengeneza logo wajitokeze na wazitengeneze logo zenyewe. Namba ya vijana ama logo ambazo zilitokea zilikuwa zaidi ya 3861. Kinachotokea leo ni logo moja tu ambayo ilipitishwa. Mimi siifahamu, basi kwa pamoja tuitazame. Makofi tafadhali. Logo ni nzuri kiukweli. Kama jinsi kila mmoja anafahamu kwamba Ruge Mutahaba alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanaamini sana kwenye ubunifu. Na tumeona ubunifu wa logo. Kumbuka zilikuwa ni zaidi ya logo 3861 kama nilivyosema hapo mwanzo. Lakini ni moja tu ambayo ilikuwa inahitajika, na aliyedesign hii logo ni kijana ambaye anatoka Moshi, mkoa wa Kilimanjaro. Anaitwa Emmanuel Ihangi. Karibu. Mambo vipi?
Safi mister.
Hongera kwa kazi nzuri.
Asante.
Taarifa ulizipata wapi na hili wazo na hii logo inatuambia nini?
Taarifa nilizipata kupitia vyombo vya habari, haswa redio. Huwa napenda ninapokuwa nafanya shughuli zangu niwe nasikiza muziki au kitu fulani kiwe pembeni. Kwa hiyo nilikuwa nasikiliza redio, nikasikia mara ya kwanza, nikasikiza kwa mara ya pili, nikasema nitafanya. Nikasikia tena kwa mara ya tatu, nikasema hichi kitu kipo kwa ajili yangu. Kwa hiyo nikaamua sasa kuanza kuchora idea mbalimbali kwenye daftari, nachora hii hii. Mwisho wa siku nikaja nikazicombine, nikatafuta iliyo simple, nikatuma na maelezo pale.
Aha, hongera sana. So leo logo inatuambia nini? Tunaona mkono, alafu hiyo ni herufi R hapo.
Yeah, herufi R inawakilisha jina la Ruge. Kwa hiyo initial imesimama kama kuwakilisha jina. Alafu upo huo mkono ambao unaashiria vitu vingi sana kwa jinsi yeye ambavyo aliinua wengi, alisaidia watu wengi, na nilikuwa nikisikia mchango wake japokuwa mimi sijawahi kumuona. Niliamua kuchora ule mkono kuonyesha hayo yote aliyokuwa ameyafanya na kuyaenzi. Na vile vile huo mkono unaonyesha pia kuyaenzi yale aliyoyafanya, kwa kwamba umeinua na unaonyesha kwamba foundation yetu inafanya masuala ya ambayo alikuwa akiyafanya, kuyaenzi yale aliyokuwa akiyafanya. Ndio maana hiyo halisi. Siwezi, ina maana naweza nikaelezea sana, lakini kwa ufupi ni hiyo.
Hongera sana.
Asante.
Na walikupa zawadi yako, maana kulikuwa kuna zawadi ukishinda, si ndio?
Ndio, nilipewa.
Hongera sana. Kwa hiyo logo yenyewe unaniambia ulianza kuichora kwa mkono.
Ndio, huwa naanza kuchora kwa mkono.
Na hizi ni idea zako ambazo zipo siku zote, yani huwa unafanya graphic design?
Nafanya graphics designing na pia nafanya masuala ya kuchora, napenda sana kutoka ndani.
Basi nikuuze, social media unatumia nani?
Natumia Emahi Insta.
Emmanuel Hingi unafanya Ima, Ema alafu HI, Emahi alafu Insta, Emahi_Insta.
Asante sana Emahi, na tunakutakia kila la heri pia.
Asante sana na nashukuru kwa nafasi hii.
Tumpigie makofi tafadhali. Emmanuel amefanya kazi nzuri sana. Natumai logo wote tumeipenda na tutaendelea kuiona kupitia social media pamoja na vyombo vingine vya habari. Na sasa namkaribisha Profesa Rwekaza Mukandala. Yeye ni chairperson wa Board of Trustees. Tusikie kutoka kwake.
Asante sana. Habari za jioni mabibi na mabwana. Karibuni sana kwenye usiku huu muhimu katika kujenga na kusuka kumbukumbu ya mpendwa wetu Ruge Mutahaba. Kwa heshima na taadhima na kwa niaba ya taasisi ya Ruge Foundation, nina heshima kuwakaribisheni nyote usiku huu ili tuweze kushuhudia na kushiriki katika uzinduzi huu muhimu. Kama wote tunavyojua, ni imepita kidogo miaka mitatu tangu mpendwa wetu Ruge Mutahaba atutoke kutangulia mbele ya haki. Lakini pia kama tunavyojua, Ruge Mutahaba alikuwa ni mtu wa tofauti wa aina yake. Alikuwa na vipaji vingi, alikuwa na ari ya kujituma, alikuwa na maono au vision, na alikuwa na uwezo mkubwa wa kuhakikisha kwamba kama alikuwa na ndoto zake basi alifanya kila aliloweza kuhakikisha kwamba hilo linafanikiwa. Na ni katika muktadha huo basi umeona kwamba ni muhimu familia, wafanyakazi wenzie na ndugu wengi ambao wamefanya naye kazi, wameshiriki katika miradi mbalimbali aliyoibua na kuisimamia, na waliguswa kwa njia moja au nyingine na maisha yake na kujitolea kwake na mafanikio yake na maono yake, kwamba washirikiane kuanzisha hii taasisi ya Ruge Foundation ambayo itahakikisha kwamba hayo aliyoyafanya hayatasahaulika, urithi aliyouacha utaendelea kuenziwa, lakini pia katika msimamo ule ule hayo yote aliyotaka yafanyike, yafanikiwe, basi yataendelezwa. Maana yake ni kwamba vijana wenye vipaji watazidi kuibuliwa, watapewa nafasi ya ubunifu waweze kubuni mambo mbalimbali, lakini pia waweze kuendeleza hizo karama zao ambazo wamejaliwa na Mwenyezi Mungu, ziweze kuendelezwa, ziweze kuwanufaisha wananchi wa Tanzania kwa wingi wao. Lakini pia katika nafasi hiyo hiyo hawa vijana wetu wengi waweze kupata ajira, kuweza kujiajiri na kuweza kuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kwa niaba ya bodi ya taasisi ya Ruge Mutahaba kwamba mtajiunga nasi, kwamba tutaunganisha bidii na juhudi na kujitolea kuhakikisha kwamba taasisi hii inafanikiwa. Naomba tuiunge mkono kwa hali na mali, kwa upendo mkubwa, na yote haya tukimkumbuka mpenzi wetu Ruge Mutahaba. Nawatakia jioni njema sana, karibuni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Profesa Rwekaza Mukandala. Ni speech nzuri tumeisikiliza. Makofi kwake tena tafadhali. Na sasa kwenye stage namkaribisha Mrisho Mpoto.
Ni muda sasa sijaongea nawe kijana, tangu Bidii aende zake. Kwa hiyo kijana, usikate tamaa tena, kataa kushika tamaa.
Oh. Ah. Ni muda sasa sijaongea na wewe kijana. Haimaanishi nimekusahau, ni ugeni tu wa huko nilikokuja. Kwa kuwa mambo yalikuwa mengi, nilihitaji kujipanga kidogo, lakini nakukumbuka, bado unaishi kwenye moyo wangu. Kila mara nikikumbuka mapambano yetu tuliyokuwa tukiyafanya tukiwa pamoja ya kujenga Tanzania tunayoitaka, huwa na tabasamu linanijia. Usiulize kwa nini. Kwa sababu hii ndiyo Tanzania ninayoitamani. Bila shaka utanisaidia kutimiza ndoto yangu. Nikukumbushe tu kijana, amani ndiyo tunu inayofunika juhudi na uchapakazi, ambayo ndiyo sifa kuu ya Tanzania. Kama nilivyokuambia kijana, tulipokuwa wote, ndoto sio ile unayoota ukiwa usingizini. Ndoto ni ile inayokufanya usipate usingizi. Amka, amka, dunia inakusubiri. Sioni haja ya kukupigia yowe la kukupongeza. Hongera, hongera kwa kuwa na ndoto kubwa, maana binafsi sijawahi kuwa na ndoto ndogo. Ni bora uwaze kuwa jua, ukishindwa uwe nyota. Kwa hakika najua unapitia wakati mgumu. Mara zote kumbuka, hakuna ushindi unaokuja bila maumivu na jasho. Pambana, usikate tamaa.
Ni muda sasa sijaongea nawe kijana, tangu safari yangu kuisha. Amini kuwa bidii huleta ubora, usimwache bidii aende zake. Kwa hiyo kijana, usikate tamaa tena, kataa kushika tamaa.
Wow. Binti aliyekuwa nyuma ya pazia wakati wote, namuona mstari wa mbele akiongoza mapambano sambamba kabisa na wapambanaji wengine. Hakuna unyonge tena. Nanikumbusha ule usemi wa kuwa matikiti na matango uponya njaa, japokuwa hayawekwi kwenye kundi la vyakula. Tanzania itajengwa na Watanzania wote wenye nia. Ama hakika jua litachomoza kesho tena. Kijana, kumbuka, teknolojia, ubunifu iendelee kuwa silaha ya kubadilisha maisha yako, mabadiliko ya fikra, mtazamo wako na misimamo yako. Usisubiri wengine wafanye eti ndio ufanye. Ukiamua kufanya, usifanye tu, fanya sana. Kasi yenye manufaa ni ile itakayokufikisha unapotaka kwenda, kwa kuwa kwenda sio kunyanyua mguu tu. Hata mwenda wazimu ananyanyua mguu kwenda, lakini jioni anarudi kavaa makorokoro kichwani. Amini kuwa bidii huleta ubora, usimwache bidii aende zake. Asante kijana, asante kwa kukubali kubeba jukumu la kuibeba Tanzania bora kuliko ulioikuta. Asante kwa kupokea barua yangu hii kijana. Wewe ni kijana wa kitaa na kutia moyo, kaza mwendo, songa mbele.
Makofi kwa Mrisho Mpoto. Asante Mrisho Mpoto kwa performance nzuri. Na kwa sasa namleta hapa kwenye stage Mr. John Ulanga. Yeye ni board member wa Ruge Mutahaba Foundation. Makofi kwake tafadhali.
Asante sana Dazen. Habari za jioni mabibi na mabwana. Kwa Kwa niaba ya Ruge Mutahaba Foundation Board of Trustees, naomba na mimi niongeze machache kutoka yale ambayo amesema mwenyekiti Profesa Mkandala. Mabibi na mabwana, takriban miaka kama 10 iliyopita, ndugu yetu Ruge alizindua kampeni aliyoita Fursa. Aliizindua mkoani Dodoma. Na alipoizindua hii kampeni, aliweka malengo makuu mawili. Kwanza, kuzungumza na vijana nchi nzima ili kuwajengea hali ya kujiamini, kujitambua, pamoja na kubadili fikra na mitazamo yao. Nakumbuka alikuwa anampa changamoto kila kijana, ujiamini, uangalie kuna fursa gani iliyokuzunguka, ubadili mtazamo chanya wa kubadili matatizo kuwa fursa. Lengo la pili ilikuwa ni kuibua fursa za kiuchumi zinazowazunguka kwenye maeneo yao na kunufaika kiuchumi. Hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa safari ya Ruge Mutahaba katika kutengeneza mikakati ya kuwasaidia vijana waweze kujikwamua kwenye changamoto za ukosefu wa ajira na kujitengenezea kipato kupitia rasilimali na ujasiriamali wenye tija. Sasa katika kuendeleza kazi hiyo iliyofanywa na Ruge wakati wa uhai wake na msingi ambayo aliiweka katika kupitia miradi mbalimbali ambayo alikuwa aliifanya, ikiwemo hiyo ya Fursa au kupitia THT kama alivyosema mwenyekiti, mnakumbuka azimio la Kagera. Taasisi ya Ruge Mutahaba Foundation itajikita kwenye dhima mbili kuu kama ambavyo amesema mwenyekiti. Ya kwanza, ujasiriamali wenye tija, na ya pili, eneo la sanaa na ubunifu. Ujasiriamali wenye tija ni pale ambapo taasisi itasaidia kuhakikisha vijana wanajadili kuibua changamoto na matatizo ya kijamii yanayowazunguka na kuyafanya yawe fursa. Kwa sababu ukiangalia maendeleo makubwa ambayo yametokea duniani kutokana na utandawazi yamekuja na changamoto nyingi, lakini pia kumekuwa na mahitaji makubwa ya majawabu na suluhisho ya hizo changamoto, na matokeo yake hayo majawabu, hizo suluhisho, hizo taarifa sasa ni bidhaa. Unaweza ukahakikisha kwamba kupata suluhisho la tatizo lolote ni bidhaa ambayo inaweza kukuletea kipato. Kwa eneo la kwanza ni ujasiriamali wenye tija. Eneo la pili ni ile la ubunifu, sanaa, kuhakikisha tunaendeleza ubunifu, vipaji, ubunifu na sanaa kuweza kuleta ajira kwa vijana. Kwa taasisi yetu italenga kuendeleza miradi, tutawalenga hasa vijana, vijana wa kiume na vijana wa kike, ambao kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012 karibu 77% ya Watanzania ni vijana walio chini ya miaka 35. Hii ni asilimia kubwa sana, na hawa ndio wanaathirika zaidi na ukosefu wa ajira. Na ukiangalia takwimu zinaonyesha kwamba itakapofika mwaka 2050, ambapo vijana wengi watakuwa hai na watakuwa ndio watu wazima kipindi hicho, Tanzania itakuwa na watu wanaozidi milioni 130. Kwa hiyo kukiwa na watu milioni 130 zaidi ya hapo na asilimia 77 ni vijana, inaweza kuwa hata asilimia 80, kuna haja sana ya kuangalia namna gani hawa wanaweza wakajitengenezea ajira. Kwa taasisi yetu, katika mikakati yetu ya kusaidia vijana, hasa vijana wa kike na vijana wa kiume katika kutengeneza ajira, tutaangalia maeneo yafuatayo matatu makubwa: upatikanaji wa taarifa na maarifa, eneo la kwanza. Na hii tutaifanya kupitia ama ikiwezekana ufadhili wa elimu, lakini pamoja na ushauri wa kitaalamu. Na lengo letu kwa kila mwaka vijana 5,000 waweze kupata taarifa na maarifa ambazo zitawasaidia katika maeneo ya ujasiriamali. Eneo la pili, katika kutoa elimu, maarifa, uwezeshaji wa kuunganisha sekta na wadau mbalimbali ili kufungua fursa za kiuchumi katika maeneo ya kilimo, maeneo ya fursa zilizo katika mtandao na maeneo mengine mbalimbali. Na hii tutalenga tufikie walau vijana 10,000 kwa kila mwaka. Na eneo la tatu ni kutengeneza kituo ambacho vijana wanaweza wakakutana, kujadiliana, kushirikiana na kutengeneza fursa za kiuchumi na kushirikiana na wadau wengine. Na tungependa kwa kila mwaka walau vijana 1,000 waweze kukutana na kubadilishana mawazo. Kwa kama alivyosema mwenyekiti, Tunaomba ushirikiano wa wadau mbalimbali ili kuweza kufanikisha malengo ya taasisi yetu na kuweza kutimiza ndoto za Ruge Mutahaba.
Makofi mengine mengi kwa Mr. John Ulanga. Yeye ni board member kutoka Ruge Mutahaba Foundation. Tumeona mipango, tumeisikia. Kwetu sisi ambao tuko hapa tunaona ni jambo zuri na tunaamini kwamba tutawasupport.
Kijana mzaliwa wa Alta Bates Hospital, Berkeley, California.
Nilipojifungua Ruge nilifurahi sana na kurukaruka kama wazazi wengine wanavyokuwa. Tunategemea atatusaidia, atatuendeleza. Kumbe kwa kudura za Mwenyezi Mungu akampa uwezo wa kuwasaidia hata wengine ambao walikuwa sio kwenye familia yetu.
Ruge Mutahaba alizaliwa kutupatia vitu vyote vitatu. Aliandika historia, alituachia kumbukumbu na alitutendea wema uliotukuka.
I don't like small thinking. I don't like small dreams. I like big dreams. And you would never be able to achieve your dream. Nakwambia ikiwa ndogo, never. Nakwambia na bora usiipate. Lakini pigana. Wanasema pigana kuwa jua, kwa sababu hata ukishindwa utakuwa nyota.
Safari ya Ruge Mutahaba ilianza na urafiki wake na Joseph Kusaga. Safari iliyokuwa na mabonde mengi, kutokuaminika, lakini ilibidi lengo lao litimie ili Tanzania inufaike leo.
Nafikiri leo nimepata nafasi ya kuweza kuzungumza mawili matatu yanayomhusu. Mimi naweza nikamuita alikuwa mdogo wangu, alikuwa rafiki yangu, alikuwa partner wangu Ruge Mutahaba. Nimekutana na Ruge miaka 25, 26 iliyopita nyuma. Na wakati huo Clouds ilikuwa inapiga madisco sana, yani ilikuwa tumejikita sana sana kwenye madisco na studio, wakati ule Mawingu Studio pamoja na madisco. Lakini kutokana na interest na yeye wakati ule anasoma, kwa hiyo kila alikuwa akija Tanzania anakuja na mziki, na wakati ule mziki unajua ilikuwa ni kitu adimu sana, yani ni kama mtu analeta dhahabu, kwa sababu ilikuwa hakuna access ya kuweza kununua, wala kama sasa hivi sijui mna Spotify sijui mna nini, enzi hizo kulikuwa hakuna vitu kama hivyo. Lakini ni watu ambao tulihaso sana kulia kushoto kwa vita vingi ambavyo tulipigwa, lakini kiukweli tuliweza kusimama imara, na alishiriki kwa kiasi kikubwa sana kujenga misingi imara ambayo leo ameacha watu wengi na wanaendelea mpaka leo kuhakikisha kwamba gurudumu linasogea mbele. Labda naweza nikamdescribe kwa vitu vitatu, vinne, vitano, lakini acha nizungumze vitatu tu kwanza. Jasiri, mthubutu na mtekelezaji.
Ruge aliamini kwamba kila mtu kwenye mazingira yake kuna majibu ya matatizo ambayo anakabiliana nayo. Hakuamini kwenye mtu mwingine kukuletea majibu. Ndio maana kwenye program maarufu sana ile ya tunakufungulia dunia kuwa unavyotaka, Ruge alikuwa muumini kabisa kwamba kuna kazi ya kukufungulia tu dunia, lakini kuwa unavyotaka wewe ni wewe unaamua uende wapi.
Ni kiongozi ambaye kwanza aliamini kabisa kwamba mafanikio namba moja ya kiongozi yeyote yule ni kutoa nafasi kwa wale anaowaongoza kutambua uwezo wao na kukua. Na si ajabu kuona ni kwa namna gani hata baada ya miaka kadhaa ya kuondoka kwake bado ameendelea kukumbukwa na kuwa celebrated na vijana wengi sana ambao wapo kwenye tasnia tofauti tofauti, kuanzia muziki, burudani, media, ujasiriamali na maeneo mengine mengine. Lakini la pili kuhusu Ruge kama kiongozi, ni mtu ambaye alikuwa anasikiliza sana, na mtu yeyote ambaye amefanya kazi na Ruge atakubaliana na mimi kwamba alikuwa ni mtu ambaye ni msikivu sana, kwa sababu aliamini kwamba msingi wa mawazo makubwa ni kusikiliza.
Sasa ilibidi aipende Tanzania na watu wake kuliko chochote kile.
Nilikuwa nimejadiliana na baadhi ya wasanii wa mkoa wa Kigoma Wanaotoka mkoa wa Kigoma kwa ajili ya kutunga wimbo ili kuweza kupromote mkoa wa Kigoma. Wimbo ambao baadaye ulikuja kuwa maarufu sana, ukiitwa Leka Dutigite. Kwa hiyo niliamua kuzungumza na Ruge ili aweze kutusaidia kwa ajili ya kutumia studio za THT kwa ajili ya kurekodi wimbo ule. Wimbo ule niliutunga mimi pamoja na maeneo mengine wasanii waliohusika. Na baada ya wimbo ule kuhit sana, tuliona kwamba kuna haja ya kuendeleza kundi lile la Leka Dutigite kwa ajili ya shughuli nyingine za kuweza kuwanufaisha wasanii wenyewe. Tunasherehekea maisha ya Ruge kwa sababu aliyaishi maisha ambayo yameacha alama, na kwa sisi ambao tulikuwa ni rafiki zake ni wajibu wetu kuweza kuhakikisha kwamba wakati tuko hai tunaendeleza yale ambayo alikuwa anayafanya.
Hakushika chaki, lakini alikuwa mwalimu. Hakuwa na ngazi, lakini alitupandisha juu.
Nakumbuka nikutana na Ruge ilikuwa mwaka 2015 mwishoni, na nikutana naye kupitia Hudson Kamoga ambaye alikuwa hapa kama moja kati ya watangazaji wa 360. Na Hudson Kamoga nimekutana naye nikiwa shule wakati nasoma chuo cha diplomasia. Kwa hiyo nikamweleza nia yangu kwamba natamani sana kukutana na Ruge, kwamba naamini nikutana naye ataweza kusaidia ajenda ya mtoto njiti ipate nafasi. Na Hudson hakuwa na tabu kuniunganisha naye, akaniambia Doris, tayari nimeshaongea naye, jitahidi uende kumuona ofisini. Kwa hiyo akanipa mpaka muda. Nikaenda kumuona Ruge. Nakumbuka kitu cha kwanza Ruge alichoniambia, aliniambia nimekuona kwenye Miss Tanzania na unafanya kazi nzuri sana, lakini you need a support, unahitaji support ya kuwekwa kwenye platform, ujulikane na hiyo kazi yako ieleweke. Kwa hiyo baada ya hapo historia ikabadilika. Akaniambia Doris, sasa niandikie barua, proposal letter Clouds, mimi nitaipitisha na tutakusaidia. Na kitu kimoja kuhusu Ruge, mimi naweza nikasema Ruge ni mwalimu. Yaani mimi Ruge amekuwa mwalimu wangu. Kwenye ualimu huu alitanguliza utu. Kwa hiyo ni kitu ambacho nitaondoka nacho na nitatembea nacho.
Hakuwa ndugu yetu wa kuzaliwa, lakini alitupenda. Hakuwa mjenzi, lakini aliweza kutuchongea barabara.
Mimi naitwa Suma Mwaitenda, niko pale Chuo Kikuu Ardhi nafundisha kama mhadhiri msaidizi, idara ya uhandisi. Niko pale takriban miaka zaidi ya 10 sasa. Lakini kwa kipindi kile nilikuwa mratibu wa jukwaa la fursa au platform ya fursa, ambayo ni jukwaa la ujasiriamali kwa vijana lilokuwa na lengo kubwa kabisa la kufungua fursa kwa vijana wa Kitanzania. Binafsi Ruge aliamini kwenye uwezo wangu. Ruge alikuwa anampa kila mtu kila nafasi ya kuweza kuonyesha nini unaweza kufanya. Kwa hiyo ilikuwa ni swala zuri sana katika kukujenga. Kuna vitu vingi ambavyo labda nafanya sasa hivi au nimeingia, sijui kama angekuwepo angeweza kuniambia nini, lakini naamini angeweza kunitia moyo na kuniambia kwamba sky is not the limit, kwamba unaweza fanya au fanya kwa namna hii bora zaidi. Kwa unaweza kusema hicho ni kitu ambacho nakikosa. Na nilijifunza namna tofauti sana ya kufanya kazi, kwa maana kwamba kama kuna wazo mnakaa wote mnalijadili mezani, mnachambua, kila mtu mchango wake ulikuwa na umuhimu.
Ujasiri wake ulikuwa wa kipekee na alikamata tochi kila kwenye giza ili wengine tuone njia, na ndiyo maana kwa pamoja tuliamini ni jasiri mwongoza njia.
Mimi ukiniambia nikwambie tafsiri ambavyo Ruge amekuwa mentor kwenye tasnia ya burudani na muziki kwa ujumla, na namna gani amebadilisha maisha ya wasanii kutoka namna moja kwenda nyingine, au talent na vipaji vya vijana wengi kwenye taifa hili au kwenye nchi hii, kutoka kuwa kivutio cha kawaida na kuwa biashara na kuwa ukombozi kwenye maisha yao na kujitengenezea ajira, ni kiasi kikubwa sana. Na hata nisizunguke kwenda mbali, mimi ni mfano ulio hai. Hakuwa tu boss, he was my dad. Alikuwa zaidi ya baba yangu mlezi ambaye amenilea, amenisupport, amenikuza, amenifundisha muziki, amenifundisha maisha ya muziki na discipline ya muziki, amenifundisha kujiandaa kisaikolojia kuishi kwenye muziki, na amenifundisha biashara ya muziki na maisha ya muziki natakiwa kuishi vipi na namna gani naweza kuparticipate kwenye jamii yangu ya muziki. Namshukuru sana.
Marefu yake mengi ambayo tuliyategemea kwa miaka mingi hatimaye yalipata ncha. Muda ulifika, ukatuaga na ukaondoka. Ulikuwa mkulima mzuri, mbegu ulizozipanda zinamea vyema hivi sasa.
Uongozi wa Clouds Media Afrika ya Kusini.
Februari 26 mwaka 2019 katika hospitali alikokuwa akipatiwa matibabu.
Mmiliki wa Clouds Media Kusaka ameithibitisha.
Taka kumkumbuka Ruge siku ya leo au wakati wote, huendi kwenye kaburi lake kule Bukoba, bali unaenda kwenye mafanikio, hisia na alama aliyoiacha kwa vijana wengi katika nchi hii, kwenye tasnia zote, sanaa, biashara, ubunifu na kadhalika. Vijana wengi wamefanikiwa kutokana na ushauri wake, msukumo wake na hamasa yake na mfano wake vile vile. Na mimi ni mnufaika wa hamasa, msukumo, ushauri wa rafiki yangu Ruge. Tumekuwa marafiki wa karibu sana, tumeongea vitu vingi, tumefanya vitu vingi pamoja, tumeshauriana mambo mengi, na kwa kweli sitakuja kumsahau hata kidogo.
Tulikutana mara ya kwanza mwaka 1997 na kutoka huko tulikutana mara kadha wa kadha katika maeneo mbalimbali. Hapo nilikuwa bado sijawa sehemu ya Clouds kwa maana ya Mcloudzania. Kwanza alisema jambo la kwanza kabisa, na sitakaa nisahau kwamba kadiri unavyotengeneza rekodi mpya, wewe mwenyewe una jukumu ya kuvunja rekodi yako. Kwa rekodi yako ya leo haiwezi kaa rekodi yako ya kesho. Ukishaivunja rekodi yako ya leo, uanze kufanya kazi kuhakikisha kwamba rekodi yako ya kesho inavunjwa vile vile. Ukianza kumzungumzia Ruge Mutahaba leo, labda utahitaji miaka 200 ya kumaliza sifa zake. Kuwa mwepesi wa kumwogopa Mungu, kuwa jirani na kuiheshimu teknolojia.
Yelele mama.
Yelele mama.
Yelele mama we.
Yelele mama.
Yelele mama we. Yelele mama. Yelele mama we, mama we, mama we. Natazama napokwenda na hizi ndoto zangu njema, sitaweza fika kule bila juhudi zangu mie.
Najua uvumilivu wangu ndio ushindi, na pia ndoto huja kuwa kweli. Sitokata tamaa, nipa itapita muda, livuka daraja, ndoto za kitaa zinanipa faraja, itapita muda, livuka daraja.
Safari ya shujaa haikosi vikwazo,
Yeah. Nafikiri kwa upeo mpana, makini kwa nachofanya. Nafikiri kwa upeo mpana, makini kwa nachofanya. Oh, ndoto za kitaa zinanipa faraja, itopita muda livuka daraja. Ndoto za kitaa zinanipa faraja, itopita muda livuka daraja. Yele mama. Yeah, yele mama. Yeah, yele mama. Yeah, yele mama.
Ndoto za kitaa itopita muda, ndoto za kitaa nipa itopita muda, ndoto za kitaa zinanipa faraja, itopita muda nitalivuka daraja. Ndoto za kitaa zinanipa faraja, itopita muda nitalivuka daraja. Thank you. Wanauliza utawezaje? Hakika mimi ni mwamba, wanionaje? Kilipita kiza, leo mwangaza. Nafsi nasherekea, moyo wajigamba, nawe siruhusu mapito yaende nawe, yaache mapito, usiende nayo, usiruhusu mapito yaende nawe, yaache mapito, usiende nayo.
Unaweza kukumbana na zoruba, siruhusu zikakuvuruga, shinda mitihani, shida kawaida, pambana. Mara nyingine mapito yanaweza kukupata, mara nyingine mapito
Usiruhusu mapito yaende nawe, yache mapito, usiende nayo, usiruhusu mapito yaende nawe, Subira we ina ushindi mkubwa ndani. Aliyesimamisha mbingu Baba kamwe hajaniacha njiani. Ningekwepo hapa japo mdogo mdogo, sidhani ningetoka kapa. Bado napambana, bado napambana, ushindi ni pale pale, kwa nguvu ile ile, imani ni pale pale, kwa nguvu ile ile. Mara nyingine mapito yanakupa siri ya kesho, mara nyingine mapito wenda ni kipimo chako. Yaende nawe, yache mapito, usiende nayo, usiruhusu mapito. Yaende nawe, yache mapito, usiende nayo.
Usiruhusu mapito yaende nawe, yaache mapito,
Usiende nayo.
Ungeniuliza wala tusingegombanaga, ila unaonekana ni mtu mwenye hasira. Ungeniuliza wala tusingegombanaga, ila unaonekana ni mtu mwenye hasira. Kosa sina,
Sinaga,
una
nioneaga
imani
yangu Baba.
Haya oh. Kumekucha, asubuhi imefika, chozi lanitiririka, jogoo nalo halijawika. Ningefanya lolote kwa ajili yako, chochote, ili tuwe wote, japo sivyo navyotaka. Uongo na visa, sababu na visa, nadhili nilisha We baba baba, ushakuwa damu mbaya, ushatekwa na wabaya, japo uoni haya, siku hizi mpaka unajibia balaba.
Ndo zako, ndo zako, ndo zako.
Ushakuwa damu mbaya, ushatekwa na wabaya, japo uoni haya, siku hizi mpaka unajibia balaba. Baba, baba, baba. Kosa sina, una imani haya, mimi ni muongo sana. Oh, kosa sina, una nionea imani yangu Baba, hayamini
Zako usiponibariki siwezi kwenda. Minajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Minajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki, baraka zako oh, na mimi na macho ya Yawe na mapenzi yako Yawe, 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 kwa mkono kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki. Yeah. Ulinichagua kabla sijazaliwa. Thank you.
Tuwapigie makofi tafadhali. Ngoma ambazo wameziperform hapa ama nyimbo ni nyimbo ambazo kwa namna moja ama nyingine Ruge Mutahaba alishiriki kwenye kuziandika, isipokuwa wimbo mmoja tu wa Mapito, lakini nyingine zote alishiriki kuandika ama ni nyimbo ambazo pia alikuwa anazipenda sana. Kwa hiyo tuwapigie makofi THT, mmetukumbusha jambo zuri na kazi nzuri mmeifanya. Asanteni sana.
Ndugu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya taasisi ya Ruge Mutahaba, wajumbe wa bodi, kaimu afisa mtendaji mkuu wa taasisi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Ni furaha iliyoje kwangu kushiriki katika shughuli hii muhimu na adhimu ya uzinduzi wa taasisi ya Ruge Mutahaba Foundation. Ninawashukuru waandaaji wa hafla hii kwa heshima kubwa mlionipa. Napenda kutumia nafasi hii kuwapongeza wale wote waliobuni wazo la kuanzisha kwa taasisi hii. Mmefanya uamuzi sahihi unaomstahili marehemu Ruge Mutahaba. Katika kipindi kifupi cha uhai wake, Ruge alifanya mambo mengi mazuri ambayo hayana budi kuenziwa, kukumbukwa na kuendelezwa. Taasisi hii ni chombo au nyenzo mwafaka ya kusaidia hayo kufanyika. Nilimfahamu kwa karibu Ruge tangu nilipokuwa waziri. Nakumbuka nilipokuwa waziri wa maji, nishati na madini. Kwa kweli haikuwa rahisi kutokumfahamu Ruge. Alikuwa kama taa iliyowashwa na kuwekwa kwenye kiambaza cha nyumba na nuru yake kuangazia nyumba nzima. Ruge aligusa maisha ya wengi, vijana kwa wazee, matajiri kwa maskini, viongozi na wananchi wa kawaida. Alimulikia wengi njia ya kupita kwa moyo wake wa upendo, uthubutu na kujitoa kwa ajili ya wengine. Leo ni siku ya furaha na faraja kubwa kuona jitihada alizozifanya wakati wa uhai wake zinaenda sio tu kuenziwa bali pia kuendelezwa kupitia taasisi hii inayozinduliwa leo. Kwa hakika, kuanzishwa kwa taasisi ya Ruge Mutahaba Foundation Taa iliyokuwa inawaka moyoni mwa Ruge itaendelea kuangaza na kugusa maisha ya watu wengine wengi zaidi, kama vile ambavyo yeye mwenyewe angependa iwe. Nimefanya kazi kwa karibu na Ruge wakati nikiwa rais wa nchi yetu na hata baada ya kustaafu. Nakumbuka mara ya kwanza kufanya naye jambo kubwa ni pale aliponialika kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa kituo cha ubunifu katika sanaa za muziki cha Tanzania House of Talents pale Karimjee Hall. Sikusita kumkubalia, kwani nilivutiwa na maono yake na madhumuni ya kuanzishwa kwa kituo hicho. THT alianzisha Ruge kwa lengo la kutoa fursa kwa vijana wenye vipaji vya muziki kuendelezwa. Wengi wa vijana hawa walikuwa hawatambui vipaji vyao, na hata wale waliotambua, wengi walikuwa hawakuwa na uwezo wa kujiendeleza wenyewe. Walihitaji mtu wa kuwashika mkono. Dhamira hii ya Ruge ilinifurahisha sana. Ninakumbuka katika shughuli hiyo alitoa ombi kwa serikali kuwasaidia kupata mastering studio. Niliwakubalia na tukawanunulia. Sikumbuki sana, lakini nadhani iligharimu kiasi cha sio chini ya dola za Kimarekani 35,000. Nilikubali ombi hilo ili iwe mchango wa serikali katika kuunga mkono jitihada na kazi nzuri aliyokuwa anaifanya kijana Ruge Mutahaba. Ndugu zangu, ni sahihi kabisa kusema kuwa Ruge alijaliwa kipaji cha juu, cha hali ya juu, cha ubunifu na nguvu ya maono. Wazo la kuanzisha THT lilikuwa ni geni na la kipekee kwa wakati ule. Hata hivyo, Ruge aliiona njia na kuamua kuifuata. Leo hii tukiangalia nyuma, tunaweza kuona jinsi THT, Tanzania House of Talent, ilivyoweza kuwafungulia fursa ya maisha baadhi ya vijana ambao sasa wamekuwa wasanii maarufu na wengine wasanii wakubwa kama vile Lina, Barnaba, Mwasiti na wengineo wengi ambao kwa sababu ya muda sitaweza kuwataja wote. Vile vile nakumbuka alinialika tena tarehe 26 Novemba 2013 kushiriki katika warsha iliyoitwa Kamata Fursa Twenzetu iliyofanyikia pale Diamond Jubilee. Warsha hiyo iliwakutanisha na kuwahamasisha vijana mbalimbali nchini kujituma na kufanya kazi ili kutokomeza swala la ukosefu wa ajira na umaskini wa kipato. Ruge aliwakumbusha vijana kwa fursa za kujiletea maendeleo zimejaa tele nchini, wazitumie. Vijana kadhaa walitoa ushuhuda wa jinsi walivyofanikiwa na wanaendelea kufanikiwa kwa kutumia fursa zilizopo nchini. Wamejiajiri na kuajiri wengine, wanapata mapato mazuri na kuishi maisha yaliyo bora. Ninakumbuka siku ile pale Diamond Jubilee pia walikuwepo wasanii wengi, na baadhi yao walitoa ushuhuda wa jinsi walivyoanza safari yao ya muziki, namna walivyokuwa na hadi kupata mafanikio walionayo sasa. Walielezea walivyoweza kuziona fursa na kuzitumia, pia kuweza kugawana fursa hizo na vijana wengine wenzao waliokuwa wakinafanya kazi nao.
Bado nazikumbuka sura za wasanii maarufu wengi walioshiriki katika washa hiyo ambao sasa ni maarufu si tu hapa nchini bali kwingineko barani Afrika na hata duniani. Kijana Ruge Mutahaba alitoa mchango muhimu katika safari yao hawa wasanii mpaka kufikia hapo walipo sasa. Alikuwa jasiri mwenye muonesha njia, mtu mwenye moyo wa uthubutu na mjasiriamali aliyejali ubora wa kazi aifanyayo, na ndio maana kila jambo alilolianzisha lilikuwa na mafanikio ya kipekee. Yapo mambo mengi aliyoyafanya, lakini muhimu kusisitiza kuwa hakufikiria tu maslahi yake mwenyewe, bali pia alifikiria namna ya anavyoweza kutoa fursa kwa watu wengine wanufaike. Huo ni moyo wa kipekee na adimu katika dunia ya sasa. Ndugu zangu, katika siku hii adhimu ya leo, pamoja na kutoa pongezi zangu za dhati kwa familia, ndugu, marafiki na wadau wa karibu wa Ruge, nikiwapongeza kwa kubuni wazo la kuanzisha taasisi hii, nina ombi moja tu kwenu. Tafadhalini, hakikisheni taasisi hii inaakisi taswira ya maono na maisha ya Ruge Mutahaba. Naomba mkumbuke kuwaendeleza vijana wenye vipaji mbalimbali, vijana wabunifu na vijana wenye moyo wa kujituma katika sanaa na ujasiriamali. Wale wanaotoka katika familia za kipato cha chini na mazingira magumu wapewe kipaumbele. Kwa namna hiyo mtakuwa mmemwenzi Ruge Mutahaba ipasavyo, naye huko aliko mbinguni atakuwa akitabasamu kila akiangalia namna mbegu aliyoipanda katika jamii yetu ikichipua na kumea kwa namna ambayo yeye mwenyewe angetaka iwe. Ndugu zangu, ninawashukuru sana kwa kunisikiliza na nawatakia kila laheri katika shughuli ya leo. Asanteni sana.
Tupige makofi tafadhali kwa maneno ambayo amezungumza rais wetu mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Moja kati ya watu ambao nchi hii wametokea na kusisitiza swala la uzalendo, Ruge Mutahaba alikuwa ni mmoja wao. Na kuprove hilo aliandika wimbo wa Hello Hello Tanzania ambao right now wanaenda kuperform Tanzania House of Talent. Makofi kwao tafadhali.
Nanyosha Mikono yangu juu, naisifu nchi yangu maarufu, nanyosha mikono yangu juu, naisifu nchi yangu maarufu. Narudia, nataka tuimbe kwa pamoja. 1, 2, 3, wote. Nanyosha mikono yangu juu, naisifu nchi yangu maarufu, nanyosha mikono yangu juu, naisifu nchi yangu maarufu. Hello, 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 Tanzania. Hello, hello, mapenzi ya dhati. Hello, hello, Tanzania. Hello, hello, mapenzi ya kweli. Nanyosha naisifu
Nchi yangu maarufu,
Hello, hello,
mikono yangu
tunyoshe mikono yetu juu. Hello, hello, yeah, yeah. Hello, hello, Tanzania. Oh, oh, oh,
Hello, Tanzania.
oh.
Hello, hello, mapenzi ya dhati.
Oh, nanyosha mikono yangu juu, naisifu nchi yangu maarufu, nanyosha mikono yangu juu, naisifu nchi yangu maarufu.
Thank you.
Majina yangu naitwa James Yusta, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya kijamii inaitwa James Foundation. James Foundation ni taasisi ya vijana wanaoishi na kufanya kazi mitaani. Mimi nilikuwa kijana wa mtaani. Niliweza kutupwa nikiwa kichanga. Kwa neema ya Mungu niliokutwa na mama Msamaria mwema anaitwa Yusta. Mimi naitwa James Yusta. Nilipofikisha umri wa miaka 7, kwa bahati mbaya alifariki. Ni mamangu alipoweza kufariki, hapo niliweza kufukuzwa pale nyumbani tulipokuwa tunaishi na ndugu. Nikaanza sasa ile pale kudandia magari nikaja hapa mjini. So nilipofika Dar es Salaam, mimi ni mtoto wa mtaani, sasa naishi mtaani. So nauza mifuko ya lamba kule kaja Koshimoni, kwa sababu nilikuwa napenda kusoma. Nikaanza sasa kujitafutia shule mwenyewe. Nalala nje, lakini nikaanza sasa kutafuta shule, nikaanza kutafuta shule ya ule upale mchanganyiko, nikaanza kusoma. Kwa mara ya kwanza nilikuja kukutana na Ruge nikiwa naishi mtaani. Kipindi hicho sasa nimeshaacha tena shule, nikawa naosha magari posta mtaa Shaban Robert pale. So tulipokuwa tunaosha magari kwa mara ya kwanza sasa, Boss Ruge ndo anakuja kapaki gari yake, ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka 2012. Ni wiki hiyo hiyo kulikuwa kuna Gazeti fulani ajibu za maisha liliandika habari zangu kwa nina mpango wa kuuza figo ili nife na familia yangu iishi. Akanitafuta kwa mara ya kwanza, tukutane tukae tuzungumze. Kipindi hicho mimi nakumbuka nilikuwa sizungumzi hivyo tunavyozungumza sasa hivi. Tulikuwa kigumizi sana sana sana. Ebo Ruge alinipa shilingi 500,000 kwa mara ya kwanza hiyo, akaniambia usimwambie mtu. Unaona, niliogopa sana sana sana. So nilivyochukua ile hela akaniambia sasa hiyo hela kaandike hiyo story, short story, kitu ambacho unahitaji kufanya kwa vijana wenzako wa mtaani na wewe. So afu tutaonana unipe. Ndio siku hiyo nilivyoondoka pale nilikuwa na furaha mpaka ile tarehe najua siku ilikuwa ni mwezi wa 10 tarehe 25. Baada sasa ya kunipatia elimu ya QT na computer skills kule British Council, ndo hapo sasa tuliandika hichi kitabu cha maisha halisi ya mtoto wa mtaani. Kama hivyo unaniona hapa James Yusta, mimi ndo huyu hapa James Yusta, maisha halisi ya mtoto wa mtaani. Na hapa chini hapa tunaona kuna James Foundation. Baada ya hizo harama ya kitabu kuiacha kwa maisha yangu, hiyo ni tukio kubwa sana, kwa sababu kwamba kitabu cha maisha halisi ya mtoto wa mtaani kimeenda kufungua kwanza ile yeye kama Ruge alikuwa anahitaji kitabu hiki kiingie katika shule kikaweze kufundisha, kikaokoe familia nyingi na jamii yetu kupitia moja ya stori yangu. Mimi naona kuanzishwa taasisi ya Ruge Foundation ni kitu kikubwa sana, kwa sababu sisi tutasimama, tutakuwa sehemu ya kuienzi mchango na mawazo aliyokuwa na Ruge.
Kwa jina anaitwa Johari Abdul Bisanga. Nilikutana na Ruge hapa Clouds, nilikuwa nimekuja kwenye media nikiwa na chama cha vinyozi na wasusi Tanzania. Mimi ni mmojawapo wa kiongozi wa chama hicho na ni muasisi ambayo ndio tulikuwa waanzilishi. Wakati tumetoka kwenye kufanya kipindi, nilikutana na Ruge. Baada ya kukutana na Ruge, alinihoji nilikuwa na nini, nikamwambia tulikuwa na kipindi. Kipindi cha nini? Nikamwambia tulikuwa na kipindi cha vinyozi na wasusi. Mimi kazi yangu ni adresa. Ruge alipenda aongee na mimi. Aliniita ofisini na akaniambia kwamba kuna kitu ameona kwangu. Akasema, ninaomba mama uniachie namba zako za simu na mimi nakupa namba zangu. Niliondoka, ilikuwa ni 2014. Alama aliyoniachia Ruge ni alama ya kunipa kijana jasiri, mteteaji wa kutetea haki za watoto waishio katika mazingira magumu, ambayo alinikabidhi akiwa kama James. Lakini katika ushauri wangu na kupambana, hatimaye imezaliwa James Foundation.
Naitwa Michael William Tarimo kutoka mkoa wa Kilimanjaro. Nilivyomfahamu hayati Ruge Mutahaba nikiwa kama mfanyabiashara, alikuwa ni mtu mmoja katika biashara yangu, alikuwa ni supporter mkubwa sana katika biashara yangu, na kila nilipokanyaga pia, kila nikikutana naye lazima ni support biashara yangu. Kwa hiyo kuondoka kwa hayati Ruge ni pengo kubwa sana kwa Watanzania walio wengi, na mimi pia ni kitu ambacho pia kimenisikitisha. Kwa mara ya kwanza nilikutana na Ruge Mutahaba General Tyre Oysterbay opposite. Alinunua magazeti yote ya siku hiyo, ya thamani yake haikufika shilingi 5,000, lakini alitoa 10,000 kwa siku ile. Kwa mara ya kwanza akanunua magazeti yote siku hiyo, akaniambia, bwana, mimi nimefurahi na kazi yako, Kanunua yote. Kwa hiyo baada ya kukutana naye ikawa ni kila ninapokutana naye ananunua yote. Yote ananunua yote. Kila kitu ananunua yote. Basi nilipoachana na magazini nikutana nikiwa nauza magazine. Na pia magazine, wewe bwana mimi sisomi bwana. Hebu lete hizi. Lete tu nikaweka library. Bei gani? 200,000 anatoa anakupa, akachukua magazine. Nikaa najisikia furaha sana moyoni. Kwa hiyo hata nilipo kifo chake pia kinatuma wengi sana. Katika eneo langu mimi la biashara ni mtu ambaye alikuja kuniongezea thamani na pia kipato. Bado nina pengo katika eneo langu la biashara, na pengo kumkosa Ruge Mutahaba. Ase hayati Ruge aliniambia, bwana, pambana sana na maisha, pambana, usikate tamaa, pambana. Mungu amlaze mahali pema peponi Ruge Agnes Mutahaba.
Kwa majina naitwa Askarioni Aloisi Rufurano tokea Karagwe, Kagera, kijiji Kishojo, kata ya Kihanga, ambaye mimi ndiyo mwasisi wa taasisi inayoitwa Aspec, ambayo ni mwanzilishi wa utafiti wa mbegu ya papai, mbegu inayoitwa Aspec Seed. Mara ya kwanza kukutana na Ruge ilikuwa ni mwaka 2017 mwishoni, ambapo alikuja Kagera katika zile harakati zake za fursa, ambapo alikuwa ameleta Kagera Fursa kwa maana ya mkoa wa Kagera. Tulikutana hapo kwenye Kagera Fursa, ambapo ilikuwa ni siku mbili. Inakumbuka ilikuwa tarehe 17 na tarehe 18. Ndipo hapo ilikuwepo michango mbalimbali. Baadaye mimi nikawa nimechangia kwenye wazo ambayo ilikuwa ni mada inayohusiana na kilimo. Mimi niliamsha mkono nikatoa wazo la papai, mbegu ya asili inayoitwa Kimiza, ambayo tumeifanyia utafiti sisi wenyewe kupitia kampuni ya Aspec. Ndio hapo alipo Ruge aliponiita akasema, hebu lete tu chukua namba yangu na mimi chukua namba yako, lakini pia nataka nione hilo papai linafananaje. Baada ya hapo tulipeana mawasiliano, lakini baada ya siku kama tatu hivi aliniita, ilikuwa ni karibu likizo ya Krismasi, alikuwa Bukoba pale Kabare nyumbani kwake Kiziru. Akaniita, akanipigia simu, nikatoka Karagwe nikaja na mapapai yangu mawili nikaeleta pale sample, ndio tukakaa tukaanza mipango moja kwa moja. Alisema hili wazo kwa kweli amba kuna kitu kikubwa hapa ambapo ukikipeleka vizuri kinaweza kikasaidia wewe, lakini na jamii ya Wanakagera pamoja na Tanzania kwa ujumla. Ila kwanza kwa kuanzia alitoa namba za watu ambao tunaweza tukaenda kujifunza kwao kuhusu yana na kazi tunazozifanya na wao wanazozifanya ambazo zinafanana za kwetu. Nadhani ilikuwa Januari tarehe 10, 2018 ndipo alipotuma nauli, nikachukua nikaenda Dar es Salaam, tukakutana pale ofisini THT. Baada ya hapo tukaweka mipango. Nakumbuka aliniambia kitu akasema, katika mfano ukipangwa wajasiriamali au wafanyabiashara 100, 1000, alisema 1000, ili uweze kuwa namba moja katika 1000 unatakiwa ujitahidi usiwakanyage wengine, lakini utokee uwe namba moja katika 1000. Kwa maana kwamba alikuwa anaongelea kwamba yani usiwe usitumie lugha gani, kwamba usiwe mnafiki labda kwa watu, usifanye ile, lakini utumie njia ya akili, ubunifu, ujasiriamali ili uweze kufika namba moja katika 1000 bila kuwasumbua wengine na kuwakera wengine. Na hii ni spiriti ambayo inatokana na mapapai ya asili yanayoitwa Aspec. Hii spiriti tumeamua kuita jina la Ruge Mutahaba kwa maana ya kumwenzi, lakini pia kumkumbuka katika kile alichotuachia. Lakini pia hizi ni mbegu za mapapai ya asili ya Kimiza, ambayo tuna aina tatu za mbegu za mapapai ya asili. Kuna hii pakiti inaitwa Aspec 1, mapapai marefu manene, lakini hii tuna nyingine inaitwa Aspec 3 na Aspec 2 na Aspec 3. Hizi zote ni aina tatu za mapapai ya asili ya Kimiza ambayo yanatoa vinywaji hivi. Wakati ule Ruge akiwepo tulikuwa bado tunapaki hata kwenye vikaratasi vidogo vidogo, tunabana na pini, lakini mpaka sasa hivi Tumefikia hatua hii ya kupaki, lakini pia hizi mbegu zimefikia hatua ya serikali kuweza kuifanyia uchunguzi kwa maana ya kuziboresha, lakini baadaye kuweza kuzithibitisha kwa matumizi bora nchini kwa muda ujao. Haya yote ni matokeo ya mawazo ya Ruge Mutahaba.
Ruge Mutahaba, nimeandika barua na nipo naisoma kwa ajili yako. Nilitamani uwepo wako hapa, lakini haikujaliwa kuwa hivyo. Hata hivyo, ni wajibu wangu kuiandika na kuwasimulia watu kuhusu wewe. Barua hii ni mahususi kwa ajili ya kukumbuka makubwa ambayo umewahi kuyafanya, wakati wengi wakikukumbuka kama mpambanaji kwenye suala la burudani na maudhui ya media. Ulitubariki na Malaria No More. Uliifanya nchi yetu na ulimwengu kwa ujumla kujua hitaji lako la kuisaidia nchi yako. Wengi walinufaika katika kipindi hicho ambacho malaria ilikuwa janga kubwa nchini. Ulitupa faraja. Nakumbuka kwa ukaribu hitaji lako la kuisaidia jumuiya ya Watanzania kiuchumi. Ukatizama maeneo na mambo mbalimbali, ukagundua wengi bado hawajui nini wafanye. Uliipenda sana nchi yako pamoja na vijana wake, ukaamua kutuletea fursa. Ulitembea nchi nzima, ukafika kona mbalimbali, na wanawake, wanaume mpaka vijana walipata elimu yako. Uliamua kuwa mwanajeshi wa taifa hili kwenye mapambano ya kiuchumi. Upendo wako kwa taifa lijalo ulikufanya kuhimiza kwenye mabadiliko na usimamizi wa watoto wetu. Ukagundua watoto wa kike wanahitaji msukumo wa ziada kutoka katika ngazi ya chini, huku mengine yote yakiendelea. Uliamua kutupatia Kipepeo, programu maalumu iliyolenga kuwainua watoto wa kike waliopo mashuleni na kuwafundisha stadi za maisha, huku tukiwaandaa na maisha ya kesho. Ulikuwa anko wao mzuri sana na walikupenda. Nafahamu upendo wako kwa mama yako. Ulimpenda sana na ukataka heshima unayompatia basi iwe kwa wanawake wote. Malkia wa Nguvu itaendelea kuwa nembo yako inayodumu. Wengi wamepita kwenye tuzo hizi zikawafungulia dunia, na sasa mamia na mamia ni wanufaika na wanaendelea kuishi umalikia wa nguvu katika sekta mbalimbali. Uligeuka kuwa kaka na mtoto wao kipenzi, malikia wote wa Tanzania. Tupo hapa leo tunashuhudia Tanzania yenye mabadiliko makubwa ya usafi wa mazingira. Mboni zako ziliona mbali katika kushirikiana na wadau mbalimbali ili kufanya mambo ya tofauti. Nyumba ni Choo itabaki kuwa moja ya mambo mazuri ambayo ulishirikiana na kuyapa maisha, na sasa Watanzania wengi wanaishi mahala pasafi. Ulifika katika hatua iliyotukuka na hata nyumbani Kagera wanakukumbuka. Kila tukitaja azimio la Kagera ulilolifanya, wapo wanaoniambia ni azimio la jasiri mwongoza njia. Uliwatendea haki ndugu zako wote nyumbani pale. Nikuahidi kuwa nitaendelea kuandika barua nyingi kwa ajili yako. Yapo mengi ya kusimulia. Leo nitaishia hapa. Ulichonga barabara ukaona haitoshi, ukajenga madaraja bado haikutosha, ukaamua kabisa kuwa dereva wa kila mmoja na kutupitisha kwenye hizi barabara. Ndio maana ukaitwa Jasiri Mwongoza Njia. Ninakupenda sana, mimi Mtanzania.
Hizo ni project ambazo Ruge Mutahaba aliziandaa na bado zinaendelea kuishi kila siku. Kuna watu ambao wamepitia hizo project ambazo Ruge Mutahaba aliziandaa na wameendelea kunyanyuka kutoka kwenye maisha ya chini na kuelekea kwenye maisha ya juu. Project kama Malkia wa Nguvu, project kama Fursa, na moja kati ya vijana ambao wao wametumia fursa kwa namna ya takwimu ama data na kutuonyesha njia ni Derrick Kazimoto.
Yeye anatokea APA. Anakuja kwenye stage sasa hivi kutuambia anafanya takwimu zipi au ni data zipi. Karibu Derek.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Mimi ni mdau kutoka Foundation ya Ruge Mutahaba niliyokuja kuongelea jambo la data na fursa na kwa jinsi gani inaweza kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Kwa kuanza, katika jamii yetu ya kawaida, nikisema neno data inaashiria sana sana vitu kama vifurushi vya simu. Lakini ningependa kuambia leo kwamba ukiachana na hilo jambo, kuna data ambayo inahusiana na vitu ambavyo tunafanya kila siku ambacho inahusiana na takwimu zetu na taarifa zetu katika maendeleo ya kijamii. Mfano mzuri ambao ningependa kutoa ni mfano wa sensa. Serikali yetu katika mwezi wa 8 2022 itafanya sensa kuweza kujua watu ambao tupo, tunafanya nini ili kuweza kupanga vitu kama budget na maendeleo kwa manufaa yetu wote sisi sote. Ewe kijana mwenzangu, katika hali ya kawaida data na takwimu inajulikana katika vitu sana sana kama mitandao ya kijamii. Ukija kuangalia data ambazo watu wengi wanaweza kupima ni kutumia vitu kama likes, comments, kureshare na kuretweet. Sasa unaweza ukaona jinsi gani mtu ambaye anaweza kujipima kwa data, na akishajipima kwa hilo anaweza kuwa na social media influence kwa neno ambalo linajulikana vizuri. Sasa ukija kuangalia kitu kama social media influence inatumika sana sana na wasanii na makampuni kuweza kujipatia kipato. Data zako ambazo zinaweza zikatumika katika mambo ya kifedha au kazi zako ambazo unaweza kujitambulisha katika kila siku, inaweza kutumika wewe kusaidia wewe kuweza kujiendeleza kwenye kipato chako kwa kuonyesha kazi ulizozifanya zamani na kuweza kukutambulisha kwenye kazi mpya. Ruge Mutahaba Foundation kupitia hii swala la data inataka kuendeleza jambo la fursa kidijitali. Marehemu Ruge alikuwa anatumia programu ya fursa kuzunguka nchi nzima ili kuweza kuwawezesha vijana waweze kutumia fursa. Sasa foundation kama foundation ilivyojipanga kusonga mbele ni kuweza kueleza wewe mwananchi umuhimu wa data ili uweze kujiendeleza kwenye kipato chako na ili uweze kujua umuhimu wa wewe kuweza kujirekodi data zako na kuweza kuzitumia katika maisha yetu. Asanteni sana.
Asante sana Derek Kazimoto, umetupa maelekezo ambayo kiukweli mimi nimeelewa. Tumpigieni makofi tafadhali. Tunafahamu umuhimu wa takwimu, ndio maana pia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafanya sensa kwenye mwezi wa 8. So ni muhimu kila mmoja kushiriki kwa sababu faida zenyewe ndo kama zile ambazo ametupatia Derek Kazimoto, co-founder kutoka APA. Wakati tunaelekea ukingoni mwa shughuli yetu ambayo leo Jumapili ya tarehe 26 ya mwezi wa 6 2022 imetengeneza historia ambapo Ruge Mutahaba Foundation imezaliwa rasmi. Kwenye stage hivi sasa anayekuja ni kwa niaba ya familia ya Profesa na Mama Mutahaba, ni Mama Mutahaba mwenyewe. Tafadhali tumpigie makofi.
Leo ni siku ya furaha sana kwa familia yetu ya Profesa Mutahaba. Tumepata nafasi nyingine kuona upendo wenu mliotoa kwa upande wa mtoto wetu Ruge. Tunatambua vizuri safari ya kuanzisha taasisi ya Ruge sio kazi ndogo. Tunawashukuru sana kampuni za media, marafiki wa Ruge, wananchi kwa kujitoa ili kuweza kufanikisha zoezi zima la kutengeneza maandiko ambayo taasisi hii itayasimamia. Haya maandiko yalitokana na wadau kukaa pamoja na baada ya hapo kutafuta wadhamini wa taasisi hiyo ambao kikweli waliitikia wito vizuri chini ya mwenyekiti wao Profesa Mukandala. Hatuna cha kuwalipa ila tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu.
Tuna imani taasisi hii iko kwenye mikono salama kwa upande wa dhamini na vile vile kwa upande wenu wadau na wananchi kiujumla. Tunaamini tutashirikiana kwa pamoja kwa taasisi katika kuleta maendeleo na mitazamo chanya katika taifa letu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana Mama Mutahaba kwa speech yako fupi na nzuri, imeeleweka vizuri sana na tunakupongeza sana pia. Tafadhali tumpigie makofi. Wakati tunaelekea ukingoni kabisa, nitumie nafasi hii kuwashukuru vyombo vya habari ambavyo vimeshirikiana na Ruge Mutahaba Foundation kwa ajili ya kukamilisha swala hili. Asante sana Clouds, tunawashukuru sana ITV, asante sana EATV, tunashukuru sana TVE pamoja na East Africa Radio. Kwa kumalizia kabisa, nawaita Tanzania House of Talent kwenye stage kwa mara nyingine tena. Mimi naitwa Bidazen, niwatakieni usiku mwema.
Oh, yeah. Najua kama umelala na huwezi amka, ila kufumba kwako macho usinifanye nami nikufumbe kwenye moyo wangu. Najua kama umelala na huwezi amka, ila kufumba kwako macho usinifanye nami nikufumbe kwenye moyo wangu. Furaha yangu mimi kulia, mpaka nahisi duniani kama naonewa. I'm a single lady, nimebakia nusu ya moyo wangu. Lonely, lonely, muda wote mpweke. Oh, mpaka nahisi namkufuru Mungu kwenye dunia. Nashindwa kulala, haja ya moyo wangu naijua, Nichanganya sio mitungi mama, eti nayo nichanganya. Ni mahaba. Pombe mama, eti nayo nichanganya, sio mitungi mama, eti nayo nichanganya. Ni mapenzi, ni mahaba. Hey! Hey! Pombe! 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 I see you, Isaac. Asubuhi ikifika sina raha, na jioni nikirejea naumia mama mia, naumia mama mia, wala mie sina raha, sina raha. Hey! Nakunywa nikitoa mawazo, sitaki nifike tugombane, tabasamu tufurahi. Eza, I love you boy, you are my one and only. Pombe mama, eti zinazonichanganya, saya mitungi mama, eti inayonichanganya. Ni mahaba. Woo! Pombe mama, eti inayonichanganya, saya mitungi mama, eti inayonichanganya.
Ni mapenzi,
Ni mahaba.
Sikia. Pombe mama, pombe mama, pombe mama, pombe mama, pombe mama, pombe mama, unanichanganya. Pombe mama, pombe mama, pombe mama, pombe mama, pombe mama, pombe mama, unanichanganya.
Pombe mama, pombe mama.
What?
Pombe mama, pombe mama.
What?
Pombe mama, pombe mama.
Pombe mama, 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 pombe mama. What's up? Sio kisa pombe, sio kisa pombe mama, eti zinazonichanganya, sio mitungi mama, eti inayonichanganya
Ni mapenzi,
ni mapenzi,
ni mahaba.
Yeah, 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 yeah. Anana. Nyuma nilitaka kuzungumza nawe, yeah, ila nafasi ya kwako nikakosa. Sikujuta wala sikulalamika, sababu na mimi kukupenda wewe. Japo nilisafa, machozi nikangusha, jawahi nifuta hata kwa kuniongopea. Baby ndo kwanza unacheka huku ukinipeza na mashoga zako vibarazani. We mpenzi, dunia imebadilika, maana naweza nikakupa pesa na nikawa na Mungu. Basi vumilia, kesho tapata, nitakupa kila unachohitaji, sababu wewe ni wangu. Yeah. Oh, na, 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 eh. Baby wangu, I'm sorry, sorry, eh. I'm sorry, baby, I'm sorry, eh. Sorry, baby, I'm sorry, eh. I'm sorry, baby, I'm sorry, I'm sorry. Yeah. I'm sorry. Babe, I'm sorry. Thank you.
Yeah. Yeah, yeah. Niliwahi kuongea naye kwenye simu kidogo, sasa taki akiniona ananipa. Je, mweleze moyoni, je dawa yeyeye milele. Okay, mweleze moyoni, je dawa yeyeye milele. Okay, mwambie bado robosa, mwambie bado robosa. Okay, mwambie bado robosa, mwambie bado robosa. Ha! Mwambie aje kwangu anijue, maana kuna shida wala njaa. Jua kwa mbali, pepo mzuri, furaha tupu, machozi. Yes, sir. Mwambie aje kwangu anijue, maana kuna shida wala njaa.
Nijue jua kwa mbali na upepo mzuri, furaha tupu, machozi marufuku,
Nitakuwa mwema kimatendo, hata maneno pia, nitalitunza penzi lake njalitoto.
ni maneno hata maneno pia.
Okay, mwambie bado robosa, mwambie bado robosa. Okay, mwambie bado robosa, mwambie bado robosa. Tuwe niliwahi kuongea naye kwenye simu kidogo, sasa taki akiniona ananipa. Je, mweleze moyoni, je dawa milele.
Tuwe wote. Mama yelele.
Si vingine. Mwili usijezusha na vingine, kuanza kuparama na mengine, moyo sukuma damu si vingine. Ae, ae, sukuma damu si vingine, usichanganye na mengine. Moyo sukuma damu si vingine, usichanganye na mengine, mengine. Kwenye mapenzi yalonifika so siri yangu, maana wengi mliona hali yangu, kitambaa kiliachoka machozi yangu, tabu niliyoipata si staili yangu. Sasa mimi ni mtu mwingine niliyefunzwa na mengi, moyo sukuma damu si vingine tena. Usidanganywe na mwili, umeumbwa kutamani mengi, usije kunivuruga na yale. Ae, ae, sukuma damu si vingine, moyo usichanganye na mengine. We moyo sukuma damu si vingine, usichanganye na mengine.
Dunia mingi mitihani, jibu langu ni wewe, we, tabu yangu ni we. Dunia mingi mitihani, tabu yangu ni we, we.
Mi nawe so perfect combo, combo, combo. Mi nawe sio perfect combo, combo, combo. Mi nawe so perfect combo, combo, combo. Mi nawe sio perfect combo, combo, combo. Mi nawe sio perfect combo, combo, combo. Mi nawe sio perfect combo, combo,